Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watu 17 kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya mauaji ya watu wawili yaliyotokea kati ya tarehe 16 na tarehe 21 mwezi huu wa Januari mwaka 2024. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu za M24 Online Media. Hii ni taarifa ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa, ambaye ametoa mbele ya waandishi wa habari juu ya mauaji ya watu hao wawili pamoja na kukamatwa watuhumiwa 17 wa mauaji hayo.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata jumla ya watu 17 ambao kati yao wanatuhumiwa kwa matukio ya mauaji, kugushi nyaraka mbalimbali za serikali kwa lengo la kujipatia fedha. Katika matukio hayo yaliyojitokeza, yamejitokeza katika wilaya za Nyamagana, wilaya ya Ilemela, na ameendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za jeshi la polisi, nikiwa na maana ya uchunguzi. Siku ya tarehe 16 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 9 za alasiri katika eneo saa 9 za usiku huko katika eneo la Mwananchi, kata ya Mahina, wilaya ya Ilemela, ambapo lilipotiwa tukio la mauaji na mtu aliyeuawa anaitwa Human Elias, umri wake miaka 54. Yeye ni mlinzi na mkazi wa Nyashishi. Mlinzi huyu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani, na baada ya tukio hilo alivuja damu nyingi, na hadi anakuja kupatikana na taarifa kutolewa kwa jeshi la polisi, waliweza kumchukua, lakini ikawa bahati mbaya mlinzi huyu aliweza kupoteza maisha. Uchunguzi wa haraka ulianza kufanyika kwa kufanya misako mbalimbali katika maeneo na kwa kukusanya taarifa mbalimbali kutoka kwa watu ambao walikuwa na taarifa zinazohusiana na tukio hilo la kikatili na la kusikitisha. Ni kwamba ilipofika tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2024 waliweza kukamatwa watuhumiwa mbalimbali ambao idadi yao ni 10. Watuhumiwa hao walikamatwa na baada ya uchunguzi kufanyika imeonekana kwamba wao ndio waliohusika na mauaji hayo ya huyo mlinzi. Watuhumiwa waliokamatwa ni Julius Joseph, jina maarufu anaitwa Bwashe, ni mkazi wa Igoma. Mwingine ni Paul John, jina maarufu Doi, miaka 23, mkazi wa eneo la Mwananchi. Watatu ni Leonidas Juma Bukwimba, jina maarufu wanamuita da, yani Dar es Salaam. Ana umri wa miaka 19, yeye ni mkazi wa Buhongo. Wanne ni Abdalla Hassan, jina maarufu Dula, yeye ana umri wa miaka 31, mkazi wa Nundu. Watano ni Edward Boniface, miaka 19, mkazi wa Mahina. Mwingine ni Musa Robert, miaka 22, fundi magari, mkazi wa Ilemela Kanisani. Mwingine ni Steven Emmanuel, miaka 19, mkazi wa Nyakato Sokoni. Wanane ni George Mangera Koroso, miaka 50, mfanyabiashara na mkazi wa Nyegezi. Wa tisa ni Hamis Omari, jina maarufu Mlangwa, mfanyabiashara na mkazi wa Mabatini. Mwingine ni Charles Chacha Rioba, miaka 27, mkazi wa Mahina Kati. Watu hao ambao walihusika katika hilo tukio la mauaji ya huyo mlinzi kama ambavyo nimewataja, wamekamatwa, wamehojiwa na uchunguzi unaendelea kukusanywa kwa kuwapata mashahidi mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha taratibu ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwafikisha mahakamani. Watu hao pia baada ya kufanya tukio hilo pia waliweza kuiba vitu ndani kwenye hilo duka alilokuwa akilinda huyo mlinzi. Lakini pia mwili wa yule mlinzi ulishafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na ulishachukuliwa na ndugu zake kwa ajili ya taratibu za mazishi. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa makampuni binafsi ya ulinzi kuhakikisha kwamba kwenye malindo yao wanakuwepo walinzi wa kutosha. Walinzi wa kutosha nikiwa na maana kuwe na walinzi wawili, kuanzia mlinzi mmoja mpaka walinzi wawili kwa ajili ya kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali wanapofanyia kazi. Lakini nichukue nafasi hii pia kutoa wito kwa makampuni haya ya ulinzi kuhakikisha kwamba yanawapatia vitendea kazi walinzi wao kwa ajili ya kujihami na matukio mbalimbali ya kihalifu ambapo yanaweza kujitokeza kwa ajili ya kukabiliana na wahalifu. Jeshi la Polisi pia katika mkoa wa Mwanza tunamshikilia mtu mmoja ambaye anaitwa Asteria Renatus. Huyu ni mkulima na mkazi wa kitongoji cha Mwajuli wilaya ya Kwimba kwa tuhuma za kumuua mdogo wake kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali. Yaani alimuua huyu kwa kutumia sululu. Tukio hilo lilitokea tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 6 za mchana katika hospitali ya Sumve ambayo ipo katika wilaya ya Kwimba katika mkoa wa Mwanza, ambapo mtu mmoja anaitwa Mlingwa Renatus miaka 15, mwanafunzi wa darasa la 4 huyu katika shule ya msingi Mwampuru, alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu baada ya kushambuliwa na Asteria Renatus ambaye ni dada yake. Inadaiwa wazazi ambao ni Renatus Nicholas, huyu ana umri wa miaka 64, na mkewe Julieta Ngwanchele ana miaka 49, pamoja na watoto wengine walikuwa wameenda shambani na kumwacha Asteria akiwa na mdogo wake. Mtuhumiwa alifanya tukio hilo ameweza kukamatwa na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kuwa umekamilika. Ndugu waandishi wa habari, pia tunawashikilia watuhumiwa 6 kwa kosa la kugushi nyaraka mbalimbali za serikali kwa lengo la kujipatia fedha kwa watu mbalimbali wanaotafuta nyaraka mbalimbali kwa ajili ya kupata kazi na huduma nyingine katika idara mbalimbali za serikali. Ni kwamba kazi hiyo, yani operation hiyo ya kusaka wahalifu wa aina hiyo ilianza tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu na imeendelea mpaka sasa katika maeneo ya wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali tumefanikiwa kuwakamata watu 6 wakiwa na vielelezo mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivitumia kwa ajili ya kugushi nyaraka. Watuhumiwa wote waliokamatwa wanaendelea kuhojiwa katika vituo vyetu vya polisi na watafikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Watuhumiwa waliokamatwa ni Vedastus Faustin, mkazi wa Busweru, kazi yake ni mfanyabiashara. Joseph Ladislaus Katanga, mkazi wa Makoroboi. Lamek Pasco Bilikwija, huyu ni mkazi wa Kiloleli B. Paul Patrick Odumbe, huyu ni mkazi wa Igogo, na Evarist Abi Leonard, mkazi wa Mabatini Kaskazini. Abdul Hassan Kiraka, huyu ni mkazi wa Kawekamo Ilemela. Watuhumiwa hawa wote kama nilivyosema wanaendelea kuhojiwa na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Katika tukio hili pia nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kuchukua tahadhari, wasiingie katika mitego ya matapeli kwa kutaka vitu kwa njia ambazo ni za mkato. Badala yake wafuate taratibu zinazofaa katika kupata huduma mbalimbali katika ofisi za kiserikali.